Leo tutaenda hatua kwa hatua kucreate cover letter kwa ajili ya job application Canada, Uingereza, AUSTRALIA. Yamkini unataka kuapply kazi na waajiri wengine wanahitaji pia uattach na cover letter. Kwa hiyo nitaelekeza hatua kwa hatua online ambavyo unaweza ukacreate cover letter ndani ya dakika 5, cover letter ambayo itakuwa very strong. Kama Kiingereza chako si kizuri, ni vema kutumia kompyuta yako kucreate cover letter online. Inawezekana kabisa. Wewe unaandika job title, ni vitu vichache unavyoweka, inajiform yenyewe kutokana na kazi ambayo umeiandika pale juu. Kwa hiyo usipate shida kama unataka kufanya application, kuanza kutembelea marafiki, kuwaomba watu wakuandikie barua. Hapana, unaweza ukafanya wewe mwenyewe. Kama ni mara yako ya kwanza umeingia katika channel hii, support my channel, subscribe, share na like kwa ajili ya videos nyingi sana ambazo zinahusu application mbalimbali, application za visa, application za green card lottery, application za booking hoteli, flight ticket, vyote nitaelekeza humu, na ni wewe tu mwenyewe kuwa makini kunifuatisha vile ninavyofanya, na kama hautoweza kunifuatisha nitaachilia email, utaweza kunitumia email kama utakuwa na shida yoyote ile. So twende moja kwa moja kwenye zoezi letu la leo. Tutaenda kwenye cover letter. Okay. Cover letter for job application. Tutaikliki hii hapa, tayari imeshafunguka. Tutaenda hapa make free cover letter, make perfect cover letter. Tutaikliki. Okay, ndo imeshaanza hapa kufunguka. Your cover letter made easy. My perfect cover letter takes the hassle out of writing a cover letter easy. So wewe tuangalie kidogo huku chini, tutakuja view templates. Okay, tutachagua hapa staili mbalimbali. Tutaichukua hii lakini iko katika fomu nyingi sana. Unaona hapa inatuuliza experience. Experience. How long have you been working? Kumbuka cover letters ambazo tunaziweka huku, anwani ya mwajiri, anwani ya wewe unaomba kazi. Huu ni mfumo huku kwetu, lakini kwa wenzetu huko wana mfumo mingi sana ambao unaweza ukaitumia, si mpaka uweke huko anwani ya mwajiri huku, hamna. Kama hii hapa, mfumo huu hapa sio kama huu mfumo wa huku kwetu. Mimi mliweka experience less than 3 years. Okay, tutamwambia yes. Wanauliza what kind of school is it? Are you student? Nitamwambia no. Did you graduate from college?
Yes. What did you study? Associate art accountant. Unaweza ukatype mwenyewe hapa, labda market coordinator. Market coordinator. Tutakuja hapa continue. Choose from our best templates for people with less than 3 years of experience. Name Eliza. Last name Shayo. Eliza Shayo. Tumeweka kala. Sasa tutachagua hapa barua yetu jinsi tunavyotaka iwe. Muone iko kwa miundo aina tofauti tofauti. Kuna hii, hii ni mifumo barua za nje. Kwa hiyo ukiandika hizi uta click hapa alafu utamwambia choose template. Kwa hiyo barua yetu ita create. How do you want to start your cover letter? Tutamwambia hapa create a new cover letter. Do you have a specific job in mind? Inatuuliza. Tutamwambia yes. Yes, alafu tutaenda kwenye continue. Inauliza do you have a specific what job are you applying for? Inatuuliza. Tutamwambia market. Imetuletea hapa kuchagua market manager, market manager, market executive, market coordinator. Desire company, labda unatamani nani hiyo kampuni ambayo unaomba, tuambie hapa Airtel. Tutakuja hapa tuambia continue. Imekuja sasa kuchoose your top 3 job skills for the marketing coordinator. Kwa hiyo tutachagua skills. Kwa hiyo barua hiyo utakiwa uandike na skills zako. Market coordinator skills zake ni zipi? Na hizi zitakusaidia sana kwenye nini? Kwenye CV yako. Utaandika skills, lazima uzijue skills za marketing coordinator. Top 3: communication management, strategic planning, media relation, database management, digital base hiyo, market analyst, campaign management, event plan. Nimeshachagua hizi. Sasa naenda kuscroll. Nakuja hapa namwambia continue. Inaniambia tena choose your top 3 strengths. Kumbuka hii mambo muhimu sana kwenye mambo ya kazi.
Yeah, strength yako ni ipi? Customer service, motivation, problem solving. Tutaambia continue. Include your current job. What your most recent job title? Tujaze hiyo hiyo marketing, tufanye hii, alafu tutaenda kumwambia continue. Imetuletea hapa, inasema, "Do you have a gap in your work history that you want to explain in your letter?" Yes, gap ipo, tunaambia continue. Inatuambia, "Do you have a gap in your work history that you want to explain in your letter?" Yes. Why we are you out of work? Inatuuliza kwa nini ulikuwa nje ya kazi, na hili ndiyo swali ambalo wengine wanaulizwa hata kwenye interview. Kwa nini, ni sababu gani? Impacted by pandemic, job searching, nitaambia hii impacted by pandemic, job searching, family, personal medical issue, education, taking care children. Nitakuja family na hii. Hizi ndio sababu zilizofanya uwe out of ile kazi yako iliyopita. Imekuja what's your working style? Artistic, enterprising, investigation. Nakuja hapa service oriented. Yani mimi nafanya hivi kutokana na hii kazi ambayo ninaiapply. Utakuja wewe mwenyewe utachagua kazi yako ambayo umeapply, kama ni cleaning umeambiwa oh, attach nani cover letter. Unakuja hapa kwenye kompyuta unaingia My Perfect Cover Letter, unaanza kucreate mwenyewe, inakuja barua nzuri kweli. Tunamwambia continue. You can get a preview of your signature here and make change to it later if needed. Type, unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe hapa signature yako. Hizi hapa wamekuwekea kutokana na jina langu, mimi nimeweka Eliza Shayo, na unaona signature za Eliza Shayo. Kama you don't know how to form your signature, you can form here in this place for when you are create your cover letter, you uta form hapa hapa nani yako signature yako. Kwa hiyo ili jina la Eliza Shayo kuna signature nyingi sana, saini nyingi mno ambazo ni hizi Eliza, hiyo hiyo ni mikorogo mikorogo hiyo hiyo. Mimi nitachukua saini hii hapa, hii unaona imeshajiseti hapa Eliza Shayo kwa ajili ya job application. Unaona apply Canada wapi hapa, barua imeshaisha. Sasa tunaangalia barua yetu, email. Ehe, your letter is almost ready. Unaona ndani ya dakika chache tu tumeweza kucreate barua nzuri mno. Create an account to save your progress. Kwa hiyo hapa unachotakiwa ni kucreate account. Unaingiza email yako, unaingiza password kwa ajili ya kusave hii barua yako hii. Hii hapa taambia mimi sijaingiza hapa email. Email yangu taweka Okay, nimesha create. I'm not sure about this. Here I have made mistake. Okay. Nisha create hii, imenambia continue. Ya password is not correct. Kwa hiyo wewe utaingiza password yako na utaweza ku barua yetu ndio kama hii hapa. Haya maneno yote unaoyaona, kama ningeweza kunini, kama password yangu singenisumbua, ungeweza kuangalia hii barua ilivyofomiwa vizuri mno. Yaani maneno yote haya mimi nimeandika tu hivyo huku. Haya yote current job sini vyote vinapangiliwa huku, yaani maelezo yote mazuri yanapangiliwa huku. Unapata barua mmoja nzuri mno. Usisahau kusubscribe channel hii kwa ajili ya application mbalimbali ambazo nitaenda kuzitengeneza live kuhusiana na mambo ya visa, mambo ya kuapply kazi ughaibuni. Karibu sana.